Crazy Rocket now available on PMBet.
Wanamwita Sofia. Sofia, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unajua mimi tangia siku ya kwanza napata nafasi bwana ya kumhoji Sofia. Ni mdada fulani ambaye yuko very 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 humble. Atakagi kucheka na wote. Yaani wewe mimi sija kukuona round unachoka. Hebu nipe siri yako ni nini? Maana watu unaokabiliana nao ni watu wazito, watu wakubwa. Dogo, sogea pembeni kidogo. Watu wakubwa. Eh? Na tujai hata siku moja kukuona kidogo una uoga au vipi, unakuwa una confidence na zile wanahitaji zile papa. Nini hizo?
Jabu jabu.
Jabu. Unazinyoosha kweli kweli. Hebu nipe siri ya wewe ya kuweza kujiamini.
Ni mazoezi tu. Siri yangu ni mazoezi, sababu kila mechi huwa najiandaa kwa mazoezi. Nashukuru Mungu nimemaliza ile pambano raundi 8, sio masiala.
So masiala ndugu yangu kwa kuangalia akasema ho.
Mungu ni pia namshukuru kocha wangu kani train vizuri kwenye mazoezi mpaka nimecheza naye.
Stumai Muki.
Stumai Muki ni bondia mkubwa, namheshimu sana kiukweli. Ila
Unajisikiaje kucheza na bondia mkubwa?
anajisikia furaha sana kwa sababu wananipa challenge. Nashukuru wananipa challenge ili hata baadaye nami nije kuwa vizuri kama wao.
Okay. Uje kuwa kubwa kama wao.
Natamani kuwa wakubwa.
Kama wao.
Natamani kuja kuwa wakubwa.
Kama wao. Mimi naelewa. Naelewa mapungufu yako. Bwana Sofia mapungufu yake sio mwongeaji, ila kwenye ulingo ndo utajua uwezo wake. Kaka, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Hongera kwanza, nimependa kodi zako. Jamani, dakika moja, dakika moja hii interview sawa eh? Dakika moja jamani, najua mnamtamani sana anakuja. Watu wa Ruangwa hao. Bwana Sofia, wewe kwa unavyomwona performance yake aliweza kuperform pale mbele ya viongozi na ndio main supporting card ambao watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Wewe unamuonaje huyu Sofia baada ya miaka miwili mbele?
Kuna jambo umeliruka kwanza pale kwenye ongela, nipe tena ongela yako.
Okay, ongera bwana.
Asante, asante.
Mimi nataka kujua kwanza wewe ni nani?
Mimi bwana ndo meneja wa Zugo Gym
Zugo Jima ambaye yuko Gongo la Mboto, okay.
Mboto Longoni, mimi ndo meneja wao. Ukiacha mkurugenzi basi mimi ndo meneja ambao tunawalea hawa vijana kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi. Na nadhani mnaona kwa sababu yuko sehemu nzuri, anakula, anafanya mazoezi kwa wakati, ndio maana kazi yake kupigana. Hata ukimletea jini huyo anapigana tu. Kwa sababu uliona kazi kwa Jessica Mfinanga.
Ya, niliona.
Tulipigiwa simu siku tatu kabla ya mechi kacheza vile, hakuwa na mazoezi. Na leo umeona, ulikuja ulimuoji, umeona alichokifanya.
Yeah.
Stumai Muki ni bondia mkongwe. Huyu ndo kwanza na mechi 2, 3, hii mechi ya 4. Kwa hiyo Stumai Muki hatubezi ubora wake, ila nadhani yeye mwenyewe ameona. Stumai Muki kwenda kumuuliza sasa hivi kama anataka limechi hawezi kukubali limechi.
Hawezi kukubali ila kamsifia pia.
Na sisi pia tunamsifia Stumai Muki, sio bondia wa kumbeza, ni bondia mkongwe. Yaani kwa mabondia wanawake Stumai Muki ni bondia mkongwe, ni bondia ambaye mwenye uwezo mzuri. Na ndio maana sisi ile mechi hata bure tulikubali kucheza. Kama ulitusikia kwenye kona tulikuwa tunamwambia hatuna cha kupoteza, wewe shambulia tu.
Okay.
Hata angetupiga knockout sisi kwetu tulikuwa hatuna cha kupoteza kwa Stumai Muki.
Okay. PMBet bwana, Ngumi Kitaa imetoa fursa haswa kwa wanawake pamoja na wanaume na haswa kwa sisi vijana ambao tuna ndoto kubwa. Hii kwako umeipokeaje kama manager?
Mimi kama meneja, lakini pia ukiacha umeneja ni mtaalamu sana wa kubeti. Toka mlipokuja kututembelea nikajiunga moja kwa moja na PMBet.
Oh! Na PMBet, okay.
Yaani na ninavyokuambia ningekuonyesha simu yangu hapa juzi tu nimetoka kula mkeka wa 180,000 PM.
PMBet yao.
Au PMBet.
Okay?
Kwa hiyo mmetupa fursa pia kwa upande wa pili huku. Unajua ukisubiri uajiliwe pia vijana, nawaambia vijana ukisubiri uajiliwe ajira ziko PMBet huku. Ukitia buku unapata milioni, maisha yanaendelea.
Yeah. Vijana bwana walikuamini, lakini uzuri ni kwamba leo niko na brother hapa na ameprove. Kwa vijana wenzangu ambao tuko nyumbani hatuna ajira, tuendeleeni kubeti, au sio?
Uhakika kabisa.
Shukrani sana manager.
Wasichelewe, waje PMBet, watie mzigo, wapate mzigo. Hela kidogo lakini unapata hela nyingi.
Okay manager, umetisha sana.
Haya, asante sana.
Okay.